Tupo na Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama. Mbali na kwamba amehudumu katika wizara kwa muda, ni kada mzoefu wa CCM, lakini pia ni mwanahabari by professional. Kwa hiyo tunategemea kupata majibu na uchanganuzi wa hali ya juu. Mheshimiwa Nape Nnauye, kwanza nianze na swali moja. Kwenu CCM mnaonekana mnafanya mambo kwa utaratibu wa hali ya juu, lakini upande wa pili wanaonekana kama wanakamiana hivi. Demokrasia iko wapi kwa wale ambao wanachachuana kulingana na demokrasia, au nyinyi ambao mnaamini kwamba hii ni nafasi ya kuchaguliwa ni ya kuteuliwa? Ipi maana ya demokrasia?
Mimi ni mtaalamu wa sayansi ya jamii ambayo ndani yake kuna sayansi ya siasa, ambayo moja ya kazi yetu ni kuitafsiri demokrasia. Demokrasia ni pamoja na kufanya mambo kwa utaratibu, kwa sababu ndio demokrasia yenyewe. Kwa hiyo unasema demokrasia ile imekomaa kwa sababu wameyaweka mambo, wameyapanga kwa utaratibu, lakini huo utaratibu ambao unahusisha watu wengi kufanya maamuzi ya jambo wanalolitaka. Sasa wenzetu, na mimi sitaki kuwataja majina vyama vyao, lakini wenzetu bado wanakuwa. Nadhani kwamba ukiangalia wao na sisi tumetoka mbali.
Of course.
Sijui kama unajua, katika tafiti zimefanyika, viko vyama vinne tu duniani ambavyo vina dokumenti ya mambo mengi sana vinavyofanya. Sisi kila kitu unachokiona hapa kimeandikwa. Tuna kanuni za uchaguzi, kanuni za maadili, nani anapatikanaje. Kwa hiyo sisi kila kitu kipo kwenye maandishi, ni swala tu la kusimamia ikafuatwa. Kwa hiyo niseme sisi tuna demokrasia kubwa zaidi kwa sababu tuna uzoefu wa kutosha. Inawezekana huko nyuma hata sisi ilikuwa tukihangaika hapa na pale, lakini kwa sababu ya ule uzoefu umetufanya tutengeneze kanuni ya kila jambo. Likitokea jambo mnakaa chini mnasema hili jambo hili lisije kutuvuruga mbele, litengenezeni kanuni. Kwa hiyo sisi tumekomaa zaidi kuliko wao, na ndio maana utaona kuna utofauti mkubwa wa namna wanavyofanya na namna tunavyofanya.
Watu wanajiuliza kwamba Mheshimiwa Nape amefanya kazi kubwa sana CCM, lakini na kwenye hili taifa, ndoto zake kubwa kisiasa ni zipi hasa?
Ndoto kubwa kisiasa ni kuendelea kutoa mchango wangu kwa nchi yangu, kwa fursa ambazo wanachama wenzangu watanipa, kwa sababu ukiwa mwanasiasa unategemea wenzako waseme bwana, nenda katusaidie pale, katusaidie pale. Kwa mfano tunaenda wakati wa uchaguzi, unatoa mchango wako wa mawazo, wa namna ya kuendesha kampeni. Pengine unatakiwa wakati mwingine unatakiwa kwenda barabarani ukawashawishi watu wasio wana CCM na wengine kukipigia chama chako, lakini unaweza ukaambiwa nenda ukasimamie sijui labda utengenezaji wa ilani ya uchaguzi au utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo popote pale ambapo unapelekwa ukiwa mwana CCM wa kweli, na mimi kama mwana CCM wa kweli, ndoto yangu ni kwamba niendelee kutumia uzoefu wangu, ujuzi wangu, elimu yangu. Mimi niliingia CCM nikiwa na miaka 13. Leo nakwenda 47.
Tangu enzi za chipukizi
Leo nakwenda 47, utaona miaka mingapi ya uzoefu. Kwa hiyo ndoto zangu ni kutumia uzoefu wangu huo kuendelea kuitumikia nchi yangu na chama changu.
zaidi ya 30. Swali la mwisho, Mheshimiwa Nape, unafikiri kwa nini wachambuzi wengi wa kisiasa wanakuona wewe ndo katibu wa uenezi uliyefanikiwa zaidi kuanzia mwaka 2000 mpaka hivi sasa? Ukiangalia tafiti nyingi kwenye mitandao wanakuona hivyo na wanasema ulichukua chama kipindi ambacho kulikuwa na presha kubwa zaidi ya upinzani. Kwa nini unafikiri wanakutaja hivyo wewe?
Nikisoma mawazo yao, nikisoma hizo sifa wanazozisema, msingi mkubwa nadhani ni yale mapinduzi tuliyoyafanya. Lakini hapa niseme kwamba hata walionifuata wamefanya kazi kubwa. Tatizo lililopo ni kwamba watu wanataka wote waliokuja wafanye kama Nape. Haiwezekani. Mazingira ya wakati mimi nikiwepo, alipokuja Polepole, alipokuja Shaka, alipokuja
Yeah, Mjema Sofia.
Sofia Mjema, alipokuja mdogo wangu Mapo Makonda, alipokuja Makala, mazingira hayafanani.
Yeah. Po
Wewe mwenyewe umesema wakati ule tulikuwa na zama tofauti.
kama upinzani unaonekana ulikuwa juu zaidi. Yaani pressure kubwa ya upinzani wakati ule ilikuwa, tukisoma kwenye takwimu tunaona ilikuwa ni wakati ambao upinzani una mvuto zaidi kuliko kipindi hichi.
Sijui kama ulikuwa juu zaidi, lakini ilikuwa mpya, pengine kwa sababu ya upya wao, mambo yao. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana kama wana mvuto. Na sisi CCM tunapanga vita kadri ya mahitaji. Kwa hiyo wakati ule mpango wetu ulikuwa hoja kwa hoja, twendeni. Kwa hiyo wakipanda leo mimi napanda kesho, wakipanda jioni mimi napanda asubuhi. Kwa hiyo ndio ulikuwa nani. Lakini mazingira ya leo ni tofauti na wakati ule. Na kama unakumbuka wakati ule hata pressure kwa mfano ya mitandao ya kijamii haikuwa kubwa kama leo. Kwa hiyo mimi niseme kila mwenezi aliyekuja amefanya kazi nzuri.
Lakini hawawezi kufanana. Hata hawa waliokuja baada yangu kama watano sita hawawezi kufanana. Kila mmoja ana sifa zake. Ukimchukua Poa ana sifa zake tofauti na alizokuwa nazo mwingine na mwingine. Na siasa tunazoenda, tunahitaji mtu anayeweza kupambana kwa hoja nzito, anayeweza kukutana na hoja asigeuke nyuma kutafuta nani amsaidie. Huyu ni mzoefu, ana uzoefu ndani ya serikali sana, ana uzoefu ndani ya chama sana, na ana uwezo wa kimataifa, msomi, lakini ni mtu ambaye ni mjuzi sana. Moja ya sifa kubwa ya Wasira kuliko wana CCM wote na wajua, ni bingwa wa kujenga hoja. Sasa Mzee Mkapa aliwahi kutuambia mwanasiasa mzuri ni yule mwenye uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Kwa hiyo kuna mahali utatakiwa kujenga hoja, kuna mahali utatakiwa kuibomoa hoja ya mwenzako. Wasira ni bingwa katika hilo, na mimi sina mashaka chama kimepata makamu bora wa chama chetu kwa Tanzania bara kwa kipindi hichi na kwa mahitaji tunayoyataka. Na la mwisho, sifa kubwa ya Mzee Wasira ni mkweli. Atakwambia we mjinga. Yaani hapati shida kukwambia ukweli kwamba hujapendeza.
Amenyooka manake.
Sasa chama chetu kinahitaji mtu mkweli wa namna hiyo. Kwa hiyo nadhani tumepata mtu mzuri sana.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Nawashukuru, kazi njema.